Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kuweza kumtakia rehma bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunabudi kuweza kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kujalia kila aina neema, neema ambazo tunazoziona na neema ambazo hatuzioni, neema ambazo tunazishika na neema ambazo hatuzishiki, neema ambazo tunazozihisi na neema ambazo hatuzihisi. Kila aina neema kwa yafaa kuweza kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala. Na namna nzuri ya kuweza kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala ni kuyafata yale yote ambayo kwamba Alhaq subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuyafata kupitia kwa Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuyawaacha yale yote ambayo kwamba Alhaq subhanahu wa ta'ala ametukataza ndani yake kupitia kwa Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatukumbusha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba ni'matan maghbuna fihima kathir minan nas, neema mbili ni zenye kutuhadaa sana wengi katika watu. Ima neema ya kwanza asiha, na neema pili alfaragha. Neema ya kwanza ambayo inatuhadaa, inatudanganya na kutupumbaza ni neema ya afya, ama neema pili alfaragha, neema ya nafasi. Neema hizi mbili zikutana kwa mtu mmoja ambaye kwamba si mwenye tabia kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala, si mwenye kudumu na ibada za Alhaq subhanahu wa ta'ala, si mwenye kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo anakuwa min alkhasirina. Lakini lau kama neema hizi mbili zikutana kwa mtu mmoja ambaye kwamba saliha, mwenye kudumu na adhkari na swala na ibada mbalimbali, basi mtu huyu anakuwa min alfaizina fi dunya wal akhirah. Tuombe sana Alhaq subhanahu wa ta'ala jalie pia na sisi tuwe wenye kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala. Tunakumbushana Jumaa iliyopita kama hivi yale mazungumzo kabla ya khutba ya Jumaa, tulikuwa tunakumbushana kwenye hadithi ambayo alikuwa anasema an-nadhar, kutizama, sahma sumu min sihami ibilisi, ni mshale wenye sumu miongoni mwa mishale ya Ibilisi. Faman tarakaha khawfan min Allah ta'ala, mwenye kuacha kutizama mambo yote ya haramu kwa ajili ya kumwogopa Alhaq subhanahu wa ta'ala, basi yajida halawat imani fi qalbihi, mtu huyo anapata ladha ya imani katika moyo wake. Tupata kuzungumza katika hadithi hii katika Jumaa iliyopita. Alhaqu subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kusema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, sema kuambia waumini wanaume wahifadhi macho yao, wayahfadhu furujahum, na pia wahifadhi tupu zao. Dhalika azka lahum, hakika jambo hilo la kuhifadhi tupu zao na kuinamisha macho yao ni utakaso kwa wao. Inna Allah khabir bima yasnaun, hakika ya Allah ni mwenye kujua, mwenye kuwa na habari juu ya yote ambayo kwamba tunayatenda. Huenda ukayafanya kwa siri, umetizama vya kutizama kwa siri, lakini tambua Alhaq subhanahu wa ta'ala anajua kila nukta. Hata kama umekaa chini ya jabali, Allah anajua kwamba fulani mja wangu yupo anafanya ibada, yupo anatizama machafu katika simu yake ama sehemu yote pia. Sasa jambo hili kama tunalifanya, ndugu zangu katika imani, yafaa sana tujiepushe nalo ili pia tuweze kupata utakaso mbele ya Alhaq subhanahu wa ta'ala. Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kutiba ala ibn adam nasibuhu min zina, mwanadamu anapata na kuandikiwa fungu lake la uzinifu katika sampuli hii ifuatayo. Mudiriku dhalika, yote mwenye kupatikana katika sehemu hizi, la mahalatan, wala mtu huyo hatakuwa na sehemu yote isipokuwa ni kuingia kwenye mtego huu wa uzinifu ndani yake. Falainanu zinahuma an-nadhar, macho mawili yanazini kwa kutazama mambo ya haramu. Macho mawili yanazini kwa kutazama. Jiangalie, je, na wewe umezini leo hii? Kama hujazini, basi muombe Allah akuepushe pia na uzinifu katika macho haya mawili. Wal udhnan zinahuma al-simaa, na masikio mawili pia yanazini kwa kusikiliza yale ya haramu ndani yake. Walisanu zinahu alkalam, na mdomo pia unazini kwa kuzungumza yale mambo yote ya shahawa ndani yake, kwamba hayaendani pia na wewe pia. Tambua mdomo pia unazini hivyo. Waliyadu zinaha albatshu, na mikono pia inazini kwa kushika, kwa kumshika mwanamke ambaye kwamba si mke wako, si halali yako, ima basi na udhuru wa aina yote kwamba huyu ni mke wa mtu, wewe ukamshika kwa matamanio, huyu ni fulani, wewe una mke ukatafuta mchepuko mwingine kwa ajili ya matamanio yako. Tambua kabla hujaingia kwenye uzinifu wa kihakika kabisa, wa kidhati kabisa, tambua umeshaanza mwenye kuzini kwa kutazama, kwa kusikia, kwa kuzungumza na kwa kushika pia. Warajul zinaha al-khuta.
Na miguu miwili pia inazini kwa kwenda kwenye uzinifu. Umeshapeana miadi pia na yule mchepuko kwamba tunakutana sehemu fulani, gesti fulani ama baa fulani, baada ya sala Jumaa. Basi tambua miguu yako inazini kwa kwenda, hata kama bado hujafika kwenye uzinifu wenyewe wa kihakika, tambua miguu yako pia inazini kwa kuendelea yale maasi wanapata kuendelea. Walqalbu, na moyo pia yahu wayatamani pia moyo tabia ya kutamani pia na kuelekea yale matamanio kwamba macho pia yameona, pia mdomo pia ukasema, masikio pia yakasikia, na mikono pia ikagusa, na miguu pia ikaenda pia. Moyo pia una tabia ya kuathiri na matamanio pia. Mwisho wa siku walfaraju, na tupu pia yusaddiqu dhalika au yukadhibu. Tupu ndio inaweza kuamua jambo hili, ima ikasadikisha jambo hili, ima kwa kufanya ama kwa kuacha. Lakini tambua hadithi hii imetaja viungo vyote saba. Imeanza kiungo cha kwanza, kiungo cha macho. Macho alitazama pia, yamezini pia. Ikaja masikio pia yakasikia yale mazungumzo wewe umezungumza na yakazungumza, ukatamaniwa pia, mashallah ana sauti nzuri, mashallah mimi nampenda huyu, mashallah kadha kadha. Masikio pia yakapombazwa na ile sauti yake pia, wa kusikiliza pia sauti yake, ukapata kumtamani pia. Mwisho wa siku pia mdomo ukasema pia, ukamsikiliza pia, ukamjibu pia, ukamwitikia pia, mashallah, ukajiona wewe ni kidume, fahari pia ndani yake. Mwisho wa siku sasa mkono na ukamshika, mashallah, ima hata ukamshika hata mkono, haya twende sasa. Mkono wako pia ukamshika hata kiuno, haya twende sasa. Mwisho wa siku na miguu pia ikakunyanyua ikakupeleka mpaka sehemu fulani, sehemu husika. Mwisho wa siku sasa tupu yako ndio itaweza kusadikisha jambo hilo ama pia isadikishe. Ndugu zangu katika imani, tujiangalie mtego huu, mimi na wewe pia tunaweza tukauingia, ama tulishaingia, ama tunauingia, ama huenda tukauingia ndani yake. Kama tuna mpango wa kuingia, tuache ndugu zangu katika imani, ili pia tusije tukaandikia mafungu haya ya uzinifu ya kutazama, ya kusikiliza, ya kuzungumza, ya kushika, ya kugusa, ama ya kwenda pia. Wengi tunafanya, ukajiona mimi kidume, nitamwachaje sasa, sikaja mwenyewe. Lakini wewe sio wa kwanza, kwamba kuja mwenyewe sio wa kwanza. Kama ni hivyo Nabiullah Yusuf pia angesema hivyo hivyo, huyu mke wa waziri amekuja mwenyewe, namfanyaje sasa? Yaani nafanyaje sasa? Ndio hivyo, mbuzi amefia kwa muuza supu, mimi namchinja tu huyu alafu namuuza. Wengi tunasema haya, lakini sasa angalia manabii na mitume waliopita, je, waliyafanya hayo? Lakini walijiepusha na uchafu. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu, tunakumbushana haya ili pia tuweze kuepukana katika mtego huu uzinifu. Tutambue pia miongoni mwa madhambi makubwa na zina pia ipo ndani yake, lakini tuna jambo la kawaida sana. Leo hii pia inapigwa upatu, kila aina ya promotion inapewa katika mjtamaa. Yani mtu asipokuwa na mchepuko ndani yake, asipokuwa na mtu wa kuzini naye ndani yake, kwamba sio mjanja, sio mwanaume, sio rijali. Hapana, ndugu zangu katika imani, mtego huu ni mbaya sana. Tuliona kisa kilichopita, yule kijana kwamba alikufa katika usiku ule aliyekuwa yupo na remote control yake anaangalia video chafu, picha chafu chumbani kwake, alipata mwisho mbaya. Je, wewe? Je, mimi? Je, yule inakuwaje? Umekusudia kwenda sasa wewe mwenyewe. Sasa nakwenda. Baada ya kwenda upo njiani ama upo kwenye hicho chumba pia kwa ajili ya uzinifu ndani yake. Allah pia anamtuma malakul mauti kuja kuchukua roho yake. Unaondoka duniani hali ya kuwa una janaba la uzinzi. Unaondoka duniani hali ya kuwa umeshakusudia na kwenda sasa kwa ajili ya uzinifu. Tayari umeshakusudia, miguu imeshakupeleka mpaka sehemu husika. Sio tunakwenda kumjibu nini Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kama tuna ahadi aina yote ya michepuko ndani yake, tuachane naye. Kama tunakusudia macho yetu haya kutazama tazama ambapo kwamba si halali yetu, tuachane naye, ili pia tuweze kupata radhi za Alhaqu subhanahu wa ta'ala duniani na kesho akhera. Al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala amesema hivi: maana alhadithi, maana ya hadithi, anna ibn Adam, hakika mwanadamu, qudira alayhi nasibu min zina, ameshakadiriwa yeye fungu lake la uzinifu mwanadamu huyo. Faminhum, miongoni mwao, man yakunu zinatun haqiqia, miongoni mwa wanadamu huenda ile uzinifu wao ukawa wa kihakikia pia wa kidhati kabisa, akaenda pia kwenye uzinifu pia, kwa maana tupu pia ikafanya uzinifu ndani yake. Wa minhum man yakunu zinahu majazia, Miongoni mwao pia huenda uzinifu wao ukawa katika majazi pia ndani yake, kwa maana alitazama, alisikia, akazungumza, akashika pia, akaenda, lakini hakutenda. Amezini, lakini si kihakiki, si kwa hakika ndani yake. Baadhi yetu tunafanya haya, huenda tumezini kwa macho, kwa majazi pia, lakini si kidhati pia. Huenda tumezini kwa kusikia, kwa kugusa, kwa kushika pia na kwenda pia ndani yake. Huenda tunafanya haya. Kama tunafanya, ndugu zangu katika imani, basi tuyaache ili pia tuweze kupata radhi za Alhaq subhanahu wa ta'ala duniani na kesho akhera. Alhafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala, Imam Al-Asqalani anasema hivi: anna dhikra hadha aljawarih, hakika kutaja viungo hivi ambavyo kwamba vinakwenda kuzini, viungo saba. Macho pia cha kwanza, mdomo pia wa pili, masikio ya tatu pia, mikono pia ya nne, miguu pia ya tano pia, moyo wa sita, mwisho wa siku tupu pia inakuwa kiungo cha saba. Yushiru ila alkhutuwati wal marahil allati qad tuaddi ila zina. Viungo hivi vinaashiria na vinapelekea hatua na njia mbalimbali ambazo kwamba zinakupelekea kwenye uzinifu ndani yake. Japokuwa hujakwenda, lakini kuna ule mwanzo wake wa uzinifu. Uende tu ukaenda tu hivi hivi ukamparamia mtu, basi kuna utangulizi wake. Wewe kwanza kwenye macho pia ikatazama, mashallah, ukasifia uumbaji wa Al-Haq subhanahu wa ta'ala kupitia mwanamke fulani, kwa sababu pia ametembea uchi, kakufurahisha pia namna pia anavyotikisa pia maumbile yake pia ukatamani pia ndani yake. Walidhalika, na jambo hilo yajibu ala almuslim, na ni wajibu pia kwa Muislamu an yahfadha basarahu, kuhifadhi macho yake, wasamaahu, na masikio yake, walisanahu pia na ulimi wake, wayadahu, na mikono yake, warijilahu, na miguu yake pia, wa qalbahu, na moyo wake, kabla an tasila al-umuru ila al-marhalati al-akhira, kabla ya Muislamu huyu ajaingia katika hatua ya mwisho. Kwanza inabidi kwanza atie loki kwenye viungo vyake. Simu zetu hizi tunaweka pattern, tunaweka lock pia, tunaweka password pia mbalimbali, lakini pia na viungo vyetu pia yafaa sana pia tuvitie lock ndani yake, kwamba macho yangu haya inabidi nitie lock kwa fulani. Sitakiwi kutazama mambo ya haramu, sitakiwi kusikiliza mambo ya haramu pia ndani yake, sitakiwi pia kuzungumza mambo ya haramu, mazungumzo ambayo kwamba yakapelekea kuamsha matamanio yako pia na matamanio yake pia, mkajikuta mengia pia kwenye uzinifu ndani yake. Na miguu yako pia iepushe, ndugu zangu, miguu yako kukupeleka katika viwanja ambavyo kwamba si vya halali ndani yake. Iepushe miguu yako pia kunyanyua kukupeleka kwenye uzinifu ndani yake. Iepushe miguu yako, ndugu zangu katika imani, kukupeleka katika mambo yote yasiyofaa ndani yake, ili pia tuweze kupata radhi za Al-Haq subhanahu wa ta'ala duniani na kesho akhera. Moyo pia una tabia ya kutamani. Hata wewe mcha Mungu namna gani utasema, ah, mimi nakwenda tu. Hapana, usiende. Mimi nasikiliza tu, usisikilize. Mimi naongea naye kidogo tu, usiongee naye. Moyo una tabia ya kutamani, ndugu zangu. Moyo mwanadamu uko hivyo. Moyo mwanadamu una tabia ya kutamani, hata kama umeswali usiku namna gani, hata kama umefunga saumu masiku na masiku, moyo una tabia ya kuathiriwa na haya matamanio, ndugu zangu katika imani. Hivyo sasa usijipeleke katika huu mtego, usiingie kwenye mtego kwa ajili ya kutafuta radhi za Al-Haq subhanahu wa ta'ala duniani na kesho akhera. Wa hadha al-ma'na, na hadha na maana hii yattaqi ma sharh al-hadith, ambapo kwamba inatupelekea katika sheria ya hadithi. Fa inna hadha aljawari, hakika viungo hivi saba, kad takunu min asbab alfitna, inakuwa miongoni mwa asbabu za fitna, wa min almuqaddimat allati, na miongoni mwa vitangulizi ambao kwamba tufidha ila zina, inakupelekea kwenye uzinifu ndani yake. Hivi viungo visaba vya kwanza pia ulianza kutazama pia macho pia akapenda pia, alhamdulillah, mashallah, ukapata kusifu pia uumbaji wa Al-Haq subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa siku pia baada ya macho kupenda, mdomo ukazungumza, masikio pia akasikiliza, mikono kashika, miguu kakupeleka, moyo katamani. Mwisho wa siku tupu yako itakupeleka katika moto wa Jahannam. Allah tuepushe pia na moto wake. Ndugu zangu, jambo hili pia inawezekana mimi na kuepukana nalo mtego huu, yaani inawezekana kabisa, isipokuwa jambo moja, tuikaa kwenye vijiwe vyetu, maskani yetu, pia tunachana sana ujinga. Yaani umeoa lakini Wewe hauna hata mchepuko. Unaishije wewe? Yaani unapewa ushawishi ndani yake kwamba ukiingia kwenye mtego wewe ndio unakuwa rijali ndani yake. Lakini tumeambia tuhifadhi macho yetu. Allah amesema tuhifadhi macho yetu na tupu zetu. Jambo hili litakwenda kutakasa mbele ya Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Suyuti rahimahullah ta'ala. Al-Imam Suyuti anasema pia, dhakara al-Imam Suyuti rahimahullah, amesema katika Al-Imam Suyuti hadha al-hadith ma hadithi wabayana anna al-murada, akabainisha baadhi ya matakwa yake bizinati al-jawari, kwa zina ya waziwazi pia katika viungo, huwa ma yaqau min aljawari, ambapo kwamba inatuka katika viungo vyetu, min alaf'ali lati takunu min muqaddimati, miongoni mwa vitendo ambavyo kwamba vinapelekea katika ule utangulizi wa uzinifu ndani yake. Kabla ujazini pia kuna ule utangulizi ndani yake. Ndugu zangu katika imani, nimetoa mfano hapa Nabii Yusuf pia kama naye angesema kwamba amefia kwa muuza supu, yani huyu mbuzi kafia kwa muuza supu, singekuwaje? Singekuwaje? Yeye tambua alitakwa na mke wa waziri, alitakwa na alikuwa anaweza kukubali. Yani mke pia, mwanamke alimpenda mwanaume, lakini kwa ajili ya uzinifu alikuwa anaweza kukubali, lakini alikataa. Hicho ni kigezo chema pia kwa sisi. Sasa wewe ukijifanya rijali namna gani? Na Nabii Allah Yusuf pia yeye alikuwa amebeba uzuri mwingi sana. Yaani kusema miongoni mwa wale mahandsome pia wa dunia pia na yumo. Lakini ukijiangalia wewe na appearance yako pia hauingii hata chembe kwa Nabii Allah Yusuf. Lakini leo hii pia unajikuta wewe ndio rijal ndani yake, wewe pia mashallah una nguvu ndani yake. Tujiepushe mtego hii kwa ajili ya kumwogopa Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, huenda tunatenda kwa siri ama kwa dhahiri pia. Huenda Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala duniani na akhera. Ndugu zangu, umma wetu huu unaugua. Umma Muhammad unaugua. Maradhi mengi sana unaugua ndani yake. Lakini mbali na haya maradhi ambayo kwamba umma huu unaugua, matabibu, madaktari pia na wasaidizi mbalimbali wanazidi kutia dawa na sindano na kila aina ya tiba ndani yake na kinga ndani yake kwa ajili ya kunusuru umma huu. Miongoni mwa maradhi ambayo kwamba umma huu unaugua ni maradhi ya uzinifu ndani yake, kwamba ndio vioo vya jamii. Yaani unakuta mtu na kioo cha jamii kwamba yeye kwamba ana kazina fulani na fulani. Leo hii wengi wetu tunachukua wale wasanii wa music, wasanii wa film pia ndani yake, viongozi wa kiserikali ndani yake, kwamba ndo ma role model wetu. Yaani unaweza kumchukua msanii wako fulani kwamba mimi nampenda sana na mwadmire sana fulani, yaani mimi maisha yake alhamdulillah napenda sana, lakini huyo ambaye kwamba ndo role model wako, yeye ameshatembea na watu mbali mbali na anajisifu kwamba fulani nimepita, fulani nimepita. Yaani yeye kazi yake kufanya hivyo, huo uharibifu ndani yake, lakini wewe ndio kigizo chako. Waislamu tumepotea sana, yani tunadhalilika sana, ni madhalili sana. Tumemsahau pia role model wetu si Waislamu, ni nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndio role model wetu. Hata kama utaingiwa na mapenzi fulani, msanii fulani unampenda sana, achana naye, hata kupeleka peponi huyo. Kabla utakuwa peke yako. Hata kama atatokea tu mchezaji fulani anakuvutia sana, hiyo sio role model wako, achana naye. Kaburini utakuwa peke yako, wewe ndio utajibu yale maswali ndani yake. Wakihakikia ndani yake, wakidhati pia ndani yake, wakiukweli ndani yake, yafasana atii na afate sheria za Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala. Ukijiona wewe pia utaka kufuata sheria za Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala, basi jiandalie moto wako kabla pia hujafika katika moto huo. Tukutane, achana na ndugu zangu katika imani, kwa ajili ya kumwogopa Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala duniani pia na kesho akhera. Mikono pia inazini pia kwa kumgusa, kwa kumshika mwanamke ambaye kwamba si halali yako, si dada yako, si mke wako, kwa matamanio ndani yake. Mikono ina tabia hiyo, kwa matamanio kwamba fulani, mashallah, nimemshika kiuno leo, mashallah, nikamshika shavu, mashallah. Mikono inazini hivi. Kesho hii mikono itakuja kuongea kwamba fulani tulimshika, si umeshika ngapi mpaka sasa hivi? Itasema hii tulimshika. Miguu pia itasema tulikwenda, alitupeleka. Muda huo mdomo umeshafunga, hautokuwa na muda wa kuongea. Mdomo una tabia leo hii. Hebu jitetee.
Utatoa kila aina ya viapo vya uongo kama haki ya Mungu, wallahi sijafanya. Mdomo wa tabia hiyo wa kuruka sana, lakini kesho mbele ya Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala mdomo utafunga, viungo vitaongea, na moyo una tabia kutamani. Mwisho wa siku tupu yako ndio itakwenda kusadikisha jambo hilo, ima itazini pia kihakika pia, ama itaacha pia. Tumwombe sana Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na haya mambo kwamba yanapelekea katika ile utangulizi wa uzinifu, ili pia tuweze kupata radhi za Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala duniani na kesho akhera. Ndugu zangu, uzinifu si ujanja, ni ujinga. Uzinifu si ujanja, ni ujinga. Iwe ni mwanamke ama ni mwanamume, uzinifu si ujanja, ni ujinga. Turudi kwa Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala ili pia tuweze kupata radhi za Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala duniani na kesho akhera. Inshallah tuombeni sana Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala haya ambayo kwamba tunakumbushana, atujalie mimi pia na wewe pia na wote pia tuatoe haya ambayo tunazungumza kwenye midomo yetu na masikio yetu, tuweke kwenye vitendo ili pia tuweze kupata radhi za Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala duniani na kesho akhera. Allahumma ij'alna fihi min al-maqbulin wa la taj'alna fihi min al-mardudin wa la min al-maghdubi alayhim wa la min ad-dallin. Allahumma sahhil lana min kulli ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah, wale ambao kwamba wamefika mapema tujaze mianya hii na mapengo katika safu za mbele.